Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa wa kupokea kutoka kwako. Tunaamini kwenye uweza wa neno lako. Hekima hizi na maarifa haya yakamfae kila mmoja. Maneno haya ambayo ni roho na ni uzima, yakajenge roho ya kila mmoja anayetusikiliza mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nataka tujifunze kwa ufupi sana. Naamini kila mmoja ulioko hapa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo you have to be conscious that there's things He has deposited in you for his kingdom. Kwa hiyo the kingdom of God demand these things. Ufalme unataka kuona vitu hivyo vilivyoko ndani yako ufalme unafaidika navyo. Amen. Kuna mbegu ambayo Mungu amepanda ndani yetu, na hii ni mbegu ya utumishi, ni mbegu ya kutumika. Amen. Ukuu katika ufalme wa Mungu na katika huduma na utumishi haupo katika title, haupo katika cheo au nafasi yoyote unaweza kupewa na mifumo ya kidini, kidhehebu au ya kanisa, lakini ipo katika kutumika. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, yoyote anayetaka kuwa mkuu kwenu na awe nani? Na awe mtumishi wenu. Na awe nani? Mtumishi wenu. Kwa hiyo tunaona ukuu haupo kwenye kutumikiwa, ukuu upo kwenye kutumikia. Amen. Ukuu haupo kwenye kutumikiwa, ukuu upo kwenye kutumikia. Haleluya. Anasema yoyote anayetaka kuwa mkuu kwenu na awe mtumishi wenu. Kwa hiyo lazima tujifunze kwenye msingi wa hapa kutumika kama watumishi wa Mungu. Lakini kile ambacho ninataka kusoma Mathayo 20:26, ile andiko Mathayo 20:26 anasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Haitakuwa hivyo kwenu kwa kina nani? Maana Yesu anaposema lugha, maana yake kuna kundi fulani la watu wanatutenga nalo. Haitakuwa hivyo kwetu watoto wa Mungu. Sisi watoto wa Mungu, sisi wana wa ufalme. Anasema bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Kwa hiyo ukubwa unaanza na kutumika. Na tunapozungumzia utumishi kwenye ufalme wa Mungu, there is no assignment in the kingdom that is small. There is no assignment in the kingdom that is small. Assignment yote ambayo unapewa kuifanya kwenye ufalme wa Mungu, hiyo kama ni ya Mungu, it's not a small assignment. Kwa hiyo lazima uwe tayari kwa ajili ya any assignment, hata ile ambayo inaonekana moja kwa moja ni kama ya kimwili, lakini unajua kabisa kwamba there is no assignment in the kingdom without a reward. Whatever you are doing for the kingdom of God, whatever you are doing for the gospel, there is a reward. When you work, don't work only as a worker, but a partaker in the kingdom. Unapotumika, usitumike tu kama mfanyakazi, tumika kama mshirika wa zile baraka na thawabu za kiungu. Kwa hiyo hata kama ni kupanga viti, hata kama ni kufuta viti, hata kama ni kusafisha vioo, chochote kile ambacho unaweza ukifikiria ambacho you do it for the gospel, you do it for the kingdom, it's not a small thing because there is a reward. Do not do it only as a worker, but a partaker. Amen. Usifanye tu. Kwa hiyo unajua kuna kiburi ambacho wengi kinawazuia kupokea. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5 anasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema, huwapinga wenye kiburi. Kwa hiyo one of the way to partake the grace is through humility, through humbleness, kupitia unyenyekevu, kupitia unyenyekevu. Kwa nini? Zaburi ya 133 anaeleza vizuri, kama mafuta mazuri yashukayo kutoka ndevuni mwa Haruni mpaka kwenye upindo wa vazi lake. Ni mafuta yale yale ya kichwani ambayo ndevu inapokea, ambayo vazi linapokea. Kwa hiyo inaonyesha kwamba the flow of the anointing is not for the people with pride. The flow of the anointing is for humble people. If you can humble yourselves in the kingdom, you can partake things. Amen. Kwa lazima kila mmoja uweze kukubali kutembea katika unyenyekevu. Ambacho nataka tukiangalia kwa ufupi ni kitu nimekipa title The Growing Minister. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni mtumishi anayekua, ni mtumishi anayekua. One of the things that you have to refuse in your life as a child of God and as a servant of God is to continue to be into the position, you just continue to stay in the position of immaturity every day, every day. There is two kind of immaturity.
Kuna ule uchanga ambao ni kwa kuzaliwa. Kwa mfano, mtoto mdogo anapozaliwa leo ni mchanga, tunafurahi. Amen. Akizaliwa mtoto ana ndevu, tunaona tayari ni nini? Tatizo. Akizaliwa mtoto ana bezi, anaongea, hey, mama yuko wapi? Ndo kachanga, tunapata shida. Hata akizaliwa mtoto anaongea, tunaona nini? Ni tatizo, kwa sababu uchanga wake tunategemea kuna vitu ambavyo hawezi. Moja ya sifa ya watoto wachanga biologically, uwezo wao wa kuona mbali ni mdogo sana. The same thing kwenye watu ambao ni wachanga kiroho. Amen. Uwezo wao wa kuona mbali ni mdogo. Nitafutie mtumishi wa Mungu anayeongoza zaidi ya watu labda 50,000, kanisa la zaidi ya 50,000. Nitakuonyesha mtumishi ambaye aliwahi kuanza labda naye peke yake. Amen. Siku moja mtumishi mmoja anaitwa Bishop Oyedepo ambaye ana washirika zaidi ya 500,000 Nigeria, ana kanisa linaloingiza watu 50,000. Anajenga kanisa kubwa zaidi kuliko yote duniani kwa maana ya jengo atakalokuwa anaingiza zaidi ya watu 120,000 kwa wakati mmoja. Bishop Oyedepo siku moja kwenye ibada anasema ibada ya kwanza ilikuwa ni semina na mwitikio mkubwa, lakini ya pili walikuwa watatu. Amen. Sasa anasema watatu ni yeye, mtendakazi na Roho Mtakatifu. Amen. Anasema we were three. I, the usher, my assistant and the Holy Ghost. We were three. Lakini leo anaongoza kanisa la zaidi ya watu 50,000. Trust me, kuna watu ambao walimuacha kwa sababu sio kwamba walikuwa wanajua, because they were immature. So they lack the ability to see far things. Hawakuwa na uwezo wa kuona mbali. Kwa hiyo walipoangalia huduma ya watu watano, wakahisi imeishia na watu wangapi? Watano. Hawakujua kumbe ile huduma ya watu watano kuna siku itakuwa na zaidi ya watu wangapi? 500,000. Are we together, people of God? Where is your heart? Moyo wako uko wapi? Where you are committed. Kwa sababu pale ambapo umejikita kuna determine how your growth will be. Ukuaji wako utakuwaje. Sasa uchanga wa pili ambao ni mbaya ni ule ambao ni mtu aliyekomaa, mtu mzima. Ni mtu mzima lakini ananyonya kidole, analia kama mtoto. Ni mtu mzima. Akifanya hivyo mtu mzima tunaona ni tatizo. Hivi unajua mtoto mdogo labda miaka 2 ukimkuta anaendesha kagari, mimi ni polisi nitawakamata. Baba akiona anasema wow, huyu mtoto mjanja, very intelligent, kwa sababu ya uchanga wake. Lakini mtu mzima akikuta anafanya nitawakamata, wanaona tayari umerukwa na nini? Akili. Mtu mzima akifanya vitu vya kitoto ni uharibifu kwenye maisha yake. Amen. Ina tafsiri inakuja kwamba there is destruction in your life. Kwa nini? Mfumo wa ulimwengu na mfumo wa ufalme wa Mungu una expect growth kwenye maisha ya mtu. Sasa mtoto aliozaliwa leo akiwa na miaka, amefikisha mpaka miaka 5, hawezi kuongea, hawezi kutembea, tatizo. Amen. Tayari hilo ni nini? Tatizo. Kwa hiyo tuna expect kuona kunakuwa na progressiveness. You have to grow. Jinsi ulivyo leo sivyo unapaswa kuwa kesho. Kwa hiyo jinsi ulivyo leo katika utumishi, katika huduma, there is areas you have to grow. Amen. Kuna maeneo ambayo unapaswa kukua. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 anasema kueni katika neema na katika kumjua. Kwa hiyo moja eneo ambalo you have to grow as a minister, you have to grow in the area of the grace of God. Tunaweza kuwa sawa kwenye neema ya wokovu, lakini neema ya utendaji tunatofautiana kwa sababu kuna viwango vya neema. Ndio maana Paulo anasema msiipungukie neema. Amen. Kwa sababu there are dimensions of grace. Kuna neema ya wokovu, Waefeso 2:8, umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Neema ya wokovu, wote tumeokolewa kwa neema. We paid nothing to be saved. Jesus died on the cross for our lives. Sawa. Lakini kuna neema ya utendaji. Amen. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 10. Haleluya. Kwa hiyo unaona Paulo anaelezea, anasema jinsi nilivyo ni matokeo ya nini? Ya neema. Anasema nimefanya kazi kuzidi wote because of the grace. Kwa hiyo hapa azungumzii neema ya wokovu, anazungumzia neema katika utendaji. Amen. Neema inayofanya kazi, ambayo sasa ndio hiyo nimeanza kuwagusia siri yake kwamba njia rahisi ya kuipokea ni kubali kutembea katika kiwango cha unyenyekevu. What do we expect when we meet ministers? We expect growth into their lives. Things has to change. Amen.
Ukuaji wako kwenye eneo la neema ya Mungu, uwezo wa kuitambua na kuidhihirisha. Lakini pia namba mbili, tunategemea ukuaji katika kumjua Mungu. Kiwango chako cha ufahamu kumjua Mungu kinapaswa kubadilika kadri unavyozidi kukaa katika nafasi ya uchanga, wakati ambao ulipaswa kukua kukomaa, ndivyo ambavyo uwezo wako wa kuwajibika unazidi kuwa mdogo zaidi. Amen. There is areas in the ministry and in the kingdom of God you cannot be responsible well as you should be because of immaturity. Kwa hiyo lazima uwe na shauku ya kukua. Amen. Tuangalie maandiko haya kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15. Yes, Timotheo wa pili 2:15.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kujilaumu.
Amen. Anasema Timotheo wa pili 2:15, jitahidi kujionyesha, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Amen. Yaani hapa hii lugha lazima uielewe Paulo anapoongea hapa na Timotheo kwamba do your best to present yourself to God as a one approved. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Maana yake kuna kiwango cha utumishi as a minister, kwamba hichi kiwango, jana nilikuwa naongea sehemu fulani na vijana nikawaambia, nowadays especially for youth kwenye huduma they seek to grow popular than to grow what? Spiritual. Sasa popularity does not determine maturity. Amen. Popularity does not determine maturity. The fact that you are popular doesn't mean that you are mature. Lakini nikuambie kitu kimoja cha msingi. Kwa nini lazima utamani kukua na ukatae kuendelea kuwa mchanga na ukatae mambo ya kitoto? Kwa sababu hata Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilinena kama nini? Lakini alipokuwa mtu mzima alibatilisha mambo ya kitoto. Maana yake mambo ya kitoto yalikuwepo bado. Amen. Lakini alifanya nini? Aliyabatilisha, aliyakataa mambo ya kitoto. Kwa hiyo lazima kama mtu wa Mungu lazima ukatae mambo ya kitoto. Amen. Kitu kikiwa kichanga ni rahisi kukiua kuliko kikiwa kimekomaa. Kwa hiyo ndio maana lazima utamani kukua. I told them, do not introduce yourself into a certain realm before your what? Your time. Because you are not capable of it. Every realm, it has its battle. It has its warfare. If you introduce yourself into a certain realm before your time, it's very easy for that thing, the thing that you carry, kikauliwa. Amen. Ukipanda mti leo, ni rahisi kuua leo, uhitaji hata shoka na ukanyaga tu. Lakini ni vigumu kuua mti wa miaka 10. Sasa angalia, your focus is to build yourself as a minister of God. Unajua ninapoongea hapa kuna growth ambayo you grow as a child of God. Yani growth ile kwenye salvation ambayo anasema mtume Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa ngapi? Anasema kama watoto wachanga, sura ya pili mstari wa pili, mliozaliwa leo yatamanini maziwa ya akili ili mpate kukulia nini? Wokovu. Yatamanini maziwa ya akili. Kwa hiyo kuna growth in salvation. Hapa nazungumzia to grow as a minister. Kwa hiyo manake the first is also very important. You cannot grow as a minister if you don't grow into salvation. Ndio maana unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu anayefundisha mashetani. Amen. Na unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu ambaye you walk into deception unknowingly. You walk into deception unknowingly. Na wale leo tuna watumishi wa Mungu ambao akitaka kujifunza anaenda Google kabisa. You go to Google. Unaenda Google pale, una Google somo alafu unashuka nalo jumla. Wewe hujiulizi nani aliweka Google. Amen. Yaani hujiulizi nani aliweka hapo. You don't want to sit down to search scriptures, to learn and to start the word of God. Kwa unataka tu uibuke, uinuke na kitu. Sasa kama umekuwa kama mtumishi, kwa sababu kuna watu ambao, kuna mtu ambaye nikwambie ni amekuwa, kuna kiwango fulani amekuwa kwenye wokovu, lakini ukija kwenye eneo la uongozi ni mchanga kabisa. Ukimpa hiyo atafanya vitu utaamini. Hallelujah. Now one of the mistake ambao watu wanafanya kwenye huduma, kwenye makanisa na hata kwenye mafellowship, wale mlioko vyuoni, when they see someone is praying kuliko wengine, Anaimba kuliko wengine, anahubiri kuliko wengine, wanafikiri kwa sababu hiyo anafaa kuwa kiongozi. Amen. Kwa nini tumchague kiongozi wa maombi? Anaomba. Kumbe jamaa anaweza kuascend kwenye realm zake, lakini hawezi kuwaingiza wengine kwenye hizo realms. Amen. Kwa hiyo unakuta she is the mother of ascension. She can ascend but she cannot lead others into these realms. Amen. Kwa hiyo hata ukisikiza kuomba naomba. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anawezekana akawa kuna kiwango fulani cha ukomavu anacho kwenye wokovu, lakini bado ni mchanga kwenye eneo fulani. Inaweza ikawa ni uongozi, inaweza ikawa ni huduma. Ikija kwenye huduma na utumishi bado ni mchanga sana. Amen. Yeye anaweza kusimama tu na kuhubiri Injili. Ukianza kumpa majukumu anaanza kuvuruga vitu. Sasa desire to grow into every area, every aspect in your life as a minister of God. You grow into salvation. Amen. You grow into leadership. You grow into finance. You grow kila eneo lazima ukubali kukua. Sasa Paulo anasema do your best to present yourself to God as one approved. Manake as a minister kama unavyokuwa kuna kiwango ambacho ukifika hicho kiwango kwa sababu you are approved. Yaani kuna kiwango ambacho ili ufike lazima kuna namna umefanya nini? Umethibitishwa kwamba sasa wewe unastahili kuwa kwenye hichi kiwango. Amen. Anasema mtendakazi asiye mtendakazi. Kwa hiyo moja ya wale waliothibitishwa, sifa mojawapo ni kwamba hawa watu ni watendakazi. Ni watendakazi. Amen. Unajua nikwambie, kwenye mfumo wa duniani ili uende kupata kazi una qualify, si ndivyo? Lakini mfumo wa Mungu ni tofauti. Amen. There are kind of qualification comes when you are working. Hata kwenye mfumo wa dunia zinaitwa experience. Amen. Unao mtu anasema tunataka mfanyakazi experience miaka 3. Kwa hiyo kama usingefanya kazi ungebaki na vitu vyako. Ni kweli una degree lakini huna experience. Sasa kuna vitu ambavyo kuna mambo ambayo yanakuja kwa sababu upo kazini. Kuna qualifications ambazo zinakuja, kuna sifa zinakuja kwa sababu unafanya kazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo as a minister hutakaa ukavipata ukiwa tu umekaa unasubiri. You'll get them when you are working for the kingdom. Amen. Kwa hiyo kitu kilichomfanya athibitishwe kwamba amekubaliwa na Mungu ni kwa sababu ni mtendakazi asiye na kutayari. Amen. Ni mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. A worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Kwa hiyo kuna vitu vitatu. Amen. La kwanza anasema aliyekubaliwa. Kwa hiyo kuna kukubaliwa. Sasa kukubaliwa ni nini? Kumbuka tunaongelea to grow as a minister. Kuna maeneo huwezi kukubaliwa. Yaani nikwambie, hata kama utaomba siku nzima, yaani bado hicho sio kigezo cha kukubaliwa, kwa sababu hayo maeneo ili ukubaliwe yanatafuta kitu kinaitwa nini? Ukomavu. Amen. Yanatafuta kitu kinaitwa nini? Ukomavu. You can pray, you can ask something from God, something that you cannot keep it. You have faith to receive it, but you don't have wisdom to keep that thing. Kwa hiyo kuna wakati mtu anaweza hata akaomba, nipe Mbeya yote, nachukua Mbeya, nachukua Mbeya, lakini hiyo Mbeya anataka Mbeya yote maelfu kwa maelfu, lakini watu wawili tu ambao umepata neema ya kuwaongoza, you don't have mercy over their lives. Amen. Sikuelewi, toka, sikuone tena, sikutaki, ufai. Sasa Mungu anajiuliza, nikikupa Mbeya yote itakuwaje? Si utanipelekea watu kuzimu? Amen. Shauku yako ni nzuri, imani yako ya kupokea ipo kabisa, imekuwa niko tayari kupokea, lakini huna hekima ya kutunza kile unachokiomba. Amen. Huna hekima ya kutunza kile unachokiomba. Kwa hiyo kuna kukubaliwa. Amen. Lakini namba mbili ni kuwa mtendakazi asiye na sababu ya nini? Ya kutayari. Lakini namba tatu ni kulitumia kwa halali neno la Mungu. Who correctly handles the word of truth.
Kwa nini anazungumzia kutumia kwa halali? Maanake kuna ambao ni ministers, they are just growing, lakini they don't have capacity to use correctly the word of truth. Hallelujah. Siku moja alikuwa anafundisha ministers, kwa nikawa naongea maandiko, naona midomo yao iko wazi. Roho Mtakatifu akanisemesha, yani haya maandiko wamekuwa wakiyasoma, lakini ni kama leo wanaona ni mapya kama walikuwa wayasomi. Nikamwambia hebu turudie tena maandiko, hebu tusome pamoja. Nikaonyesha, nionyesha andiko la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, mstari wa 4 anasemaje? Hamlijui? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
Naye aliye ndani yenu
Ehe. Ehe. Ehe.
mmemshinda yule mwovu.
Kumbe naona na mchungaji hakuwepo. Amen. Lakini andiko halisemi hivyo. Amen. Halisemi mmemshinda yule. Jamani. Nikagundua kwa nini wachungaji wangu hawakuelewa ile andiko. Nikawaambia hamsomi Biblia kwa passage, mnasoma mnadokoa mistari, ndio maana muelewi. Mnaweza mkadokoa mpaka maneno ya shetani mkayahubiri. Amen. Sasa kukua eneo mojawapo, mtumishi wa Mungu, kataa kuwa mjinga. Yaani moja ya kitu ambacho mtumishi wa Mungu atakuwa ukatae kwa maisha yako, kataa kuwa mjinga. Choose to be a knowledgeable, wise servant of God. Hallelujah. Usisome Biblia kama gazeti. Jifunze. Jifunze. Amen. Haya Pastor Peter, soma vizuri.
Sema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda.
Ehe. Ehe. Bado usomi kama ilivyoandikwa.
Ninyi watoto wadogo,
Sijui ni yale maandishi yamewachanganya.
ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, mwatokana
Nanyi mmefanya nini? Nani ameona kitu tofauti? Imeandikwaje? Mmewa, sio mmemshinda, mmewashinda, mmewashinda. You dear children are from God and have overcome them. Have overcome them. Who? Not devil. Amen. Hapa alikuwa ameongelea shetani. He was talking about the agent of devil. Na ukisoma juu anazungumzia fake what? Prophets. Amen. Kwa sababu nikwambie, ukisikia vita ya huduma usifikiri ni mashetani tu kutoka kuzimu. No. Tunapozungumzia vita ya huduma ni mawakala pia wa Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi anapoinua wahubiri wa uongo ni kwa ajili ya kuwanyamazisha wahubiri wa kweli. Amen. Kwa hiyo sasa anasema kwa sababu aliyoko ndani yenu ni mkuu zaidi, mmewashinda hao wote. Nani? Ukisoma kuanzia pale juu anazungumzia hao manabii wa uongo. You have overcome them. Amen. Kwa hiyo nini ambacho nataka tuone kila mmoja kwa kumalizia? Desire to grow. Desire to grow. Refuse immaturity as a minister of God. Amen. Refuse immaturity as a minister of God. Usisikilize tu ukanyamaza. Chagua kujifunza. Kuna vitu vinne kama sikosei kwenye mchakato wa kuelewa Biblia. Biblia kama moja. Unaona Biblia hii kama mtumishi wa Mungu. Namba moja, kuna kusoma Biblia. To read your Bible. Kwa nini unasoma? Kusoma ni nini? Kusoma kwa maana ya to read. Kusoma kwa maana ya to read ni kupitia, amen, ili kuona kilichofanya nini, kilichoandikwa. Yaani ni kupitia ili kuona, you're just passing through scriptures to see the written. Kuona kilichoandikwa. Hiyo namba moja. Namba mbili ni kujifunza. Kama mtumishi wa Mungu, namba mbili ni kujifunza. Kujifunza ni nini? Kuna tofauti ya to read, amen, ile ya kusoma, alafu na kujifunza, to study. Amen. Kujifunza ni nini? Maana yake ni zaidi ya kusoma. Kujifunza ni kupitia kwa kina ili kuelewa kile ulichokisoma. Ndio maana kwenye kujifunza kuna kanuni mojawapo ambayo ni ya kujiuliza maswali. Kwa hiyo huwezi ukasema tu, kumbe ni kweli Bwana, imeandikwa kwenye Biblia, mpe kileo maskini. Oh, neno la Mungu linasema hivyo. Acha uongo. Amen. Jifunze. Jifunze. Jiulize maswali. Nani kwanza unajiuliza nani aliyesema hayo maneno? Alafu jambo la pili unajiuliza alikuwa anamwambia nani? Kwa nini? Unagundua alosema hayo maneno ni mama yake nani? Si ndivyo?
Ndiye aliyesema maneno. Alikuwa na Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini alisema? Alikuwa amekasirika. Anamuonya mtoto wake asikie. Ni sawa na mama yako anakuonya vitu. Nimeshakwambia achana na mabinti, bado unaendelea. Alafu anakasirika anakuambia, mwanangu, tembea na mabinti wote wa mtaani upate HIV. Ikiandikwa unasema, kumbe ni kweli bwana, imeandikwa tembea na mabinti wote mtaani. Lazima uangalie situation. Lazima ujifunze ujue kwa nini alitamka maneno kama haya. Alikasirika kwa sababu alikuwa anamuonya mtoto wake lakini asikii. Kwa hiyo alikuwa anasema kama maneno ya laana. Wewe umechukua umesema ni maneno ya Mungu. Amen. Na unahubiri. Haleluya. Kustadi. Lakini jambo la tatu la muhimu la mwisho ni kutafakari. To meditate. Sasa kutafakari ni nini? Ni kukifanya kile ulichokisoma ukajifunza kiwe katika uhalisia. To meditate is to bring the things that you read, the thing that you start, you bring it into reality. You bring them into reality. Kwa mfano, ninasoma maandiko yanasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa. Hapo nimesoma. Alafu naanza kutafakari. Nimesoma, naanza kujifunza. Ishara zitafuatana. Okay, najua kumbe ili ishara zifuatane na mtu, it requires something and that thing is faith. Amen. Achana na vitu vingine vyote. The first thing that is required for signs and wonders to accompany with someone, it is faith. Sasa hapo ndo ninajifunza. Alafu sasa faith, naanza kuuliza what is faith? Amen. Kwamba sasa how do I know that I have faith or I don't have faith? Naanza kujifunza imani ni nini? Aha, je, nitajuaje na imani? Na hii imani ni kwa nini? Kumbe hii imani ili ishara zionekane, ishara hizo ni zile ambazo ni Yesu amesema. Kwa hiyo kumbe imani inatakiwa iwe kwa huyu Yesu. Amen. Maana yeye alifanya hizi kwa Roho Mtakatifu. Aha, sawa. Ehe. Nimejifunza. Sasa meditation, to meditate ni zaidi ya kutumia fikra. Meditations require your heart, faith and confession. Amen. Meditation, watu wengi wanafikiri ni ile kutafakari, ile kutafakari tunakuzungumzia kwenye maandiko, wanafikiri ni ile kufikiri kwa akili. No, ni inahusisha moyo wako, utu wa ndani, imani na ukiri. Amen. Kwa hiyo maana yake nikisoma pale, okay, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Come on now. Sio watahoji mapepo, sio wataombea mapepo, ni watatoa. Unajua lugha iliyotumika, watatoa, you'll cast out devils. Manake sio jambo la kuomba samani bwana pepo, no. Yani unataka au utaki, toka. Yani manake nikija utatoka, utake usitake utatoka. Amen. Kwa kumbe watatoa pepo kwa jina langu, watatoa pepo kwa jina langu, watatoa pepo kwa imani, kwa jina. Amen. Kwa hiyo ninaweza, okay, ninatafakari. Kwa hiyo ninaweza nikiliamuru pepo kwa jina la Yesu, toka. Najua sio kwa sababu tu ni mimi nimesema, ni kwa sababu ya lile jina nililolisema. Amen. Kwa hiyo huyu pepo anajua huyu ni mtu wa ufalme upi, hatakiwi kuendelea kukaa. Tafakari, unakifanya kile kitu kuwa halisi. Meditation is not complete kama utakuwa imeishia moyoni mwako. No, you have to act upon. Lazima ufanyie kazi. Kwa hiyo sasa ninaenda. Ndio maana tulikuwa tunakaa juzi, niliwaambia chochote kile ambacho unaona kinafanywa na mtumishi wa Mungu mwingine, hata kama watu wanakidoubt, sio not everything but some of things, especially kwa watumishi ambao myself I am convinced kwamba they are genuine servant of God. Nikiona wanafanya vitu afu people they doubt, ninamwambia Mungu, I want that thing to happen through me. Nataka hichi kitu kitokee kupitia mimi. Amen. Nataka hichi kitu kitokee kupitia mimi, to prove that it is true. Kwa hiyo nitatafakari na vile vitu vitatokea. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nimekuambia, nimesema ukishatafakari, jambo la mwisho lazima uingize lile jambo katika nini? Utendaji. Lazima uingize katika utendaji, kama lilivyoandikwa, kama ulivyolisoma, kama ulivyojifunza, kama ulivyotafakari. Kama mtumishi wa Mungu, you have to grow. Amen. Kiwango chako cha ukuaji kinapaswa kubadilika siku hadi siku. Ulivyo leo sivyo unapaswa kuwa kesho.
Kuwa katika neema ya Mungu, ifahamu neema ya Mungu, uwezo wa kutembea katika neema, lakini na uwezo wa kuidhihirisha neema, lakini pia kuwa katika kumjua Mungu, kiwango chako cha ufahamu kwenye mambo ya Mungu, amen. Kiwango chako cha ufahamu katika ufalme, katika neno, katika Kristo kinapaswa kukua. Hakikui kwa maombi, kinakuwa kwa kujifunza, amen. Kinakuwa kwa kukubali kujifunza neno la Mungu. Njia za kujifunza, usomaji wa Biblia ambao tumezungumzia, kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu kama haya, au kuhudhuria na kusikiliza kama hivi, amen. Lakini pia kama mtumishi wa Mungu lazima ukubali kukua katika kiwango chako cha huduma kwenye maeneo ambayo nilikuwa nataja hapa, labda unakuta ni uongozi. Manake kile ulichokipokea kisibaki kuwa cha kwako peke yako, lazima uweze kuambukiza wengine. Mtu yoyote ambaye ni mature hauwezi kuimpart watu. Hiyo ni kitu ambacho nilisahau kukuambia na kuambia. Amen. Moja ya hasara ya uchanga, immaturity, you cannot impart people unless otherwise they will imitate, but they are not imparted. They will imitate, but they are not imparted. Ili uweze kuimpart watu kitu ambacho umekipokea, lazima hicho kitu kwanza kikuwe na kukomaa ndani yako, alafu na wewe lazima uwe na ukomavu. Mshukuru Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya mafundisho haya.